Yes, coach, mchezo umemalizika, mmetimiza malengo yote, ushindi kwenye mchezo wa leo. Lakini pia mmepata nafasi ya kupata ubingwa ambao msimu uliopita mliupoteza. Ni furaha kiasi gani? Mchezo kiufundi ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo niliposema awali, kwa maana mchezo ulikuwa ni mgumu, mchezo ulikuwa wa kuvutia, mchezo ulikuwepo kila mtu anahitaji kufanya kile kitu ambacho kinahitajika, kwa maana tumeangalia makosa ya Alliance yako wapi na sisi tukajipanga kutokana na kile ambacho wale wangefanya. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mungu kwa maana tumefanikisha kile ambacho tunakihitaji, kwa maana kupata pointi 3. Swala la ubingwa tayari, lakini bado kuna malengo yetu sisi kama timu hajatimia, kwa sababu tunahitaji kushinda au kuchukua ubingwa pasipo kupoteza mechi ya aina yoyote.
Sasa kuna mechi mbili zimesalia bila shaka. Lakini mchezo wa leo ukiutazama dakika 45 za kwanza mlishambulia sana, mlipata magoli. Kipindi cha pili hamkupata nafasi ya kufunga goli. Kiufundi wapinzani wenu walishtuka wapi katika mchezo?
Hapana, kama ulivyoona kipindi cha pili nilipunguza watu karibia watano na nikaingiza wengine, kwa sababu tunakwenda hatua ya mwisho. Kila mchezaji apate nafasi kwa kuweza kuonesha kile ambacho anacho kwa kuweza kuisaidia timu yake, kwa maana wamecheza wa kwanza wakafanya kazi yao, na kipindi cha pili tukaenda kurekebisha makosa kidogo ambayo yalikuwa yanajitokeza sisi kwenye ukabaji, kwa maana tulikuwa tunapa nafasi kipindi cha kwanza wao kupata nafasi ya kwenda kufunga, kwa maana tukarekebisha kile, lakini cha pili tukasema pia tuwaingize wengine waenda kufanya kile kitu ambacho nao pia wanacho kuisaidia timu, kwa sababu tunakwenda kwenye ligi kuisha, tuna mashindano makubwa ambayo ni ya CECAFA, tunahitaji kufanya usajili, tunahitaji kupunguza watu, kwa maana kila mtu lazima acheze ili kitu kifanyika kifanyike kwa uhalisia, kwa maana mtu kapewa nafasi kashindwa kuonesha. Kwa hiyo yote ya yote nawapongeza wachezaji kwa sababu tumepata pointi 3 katika mchezo wa leo, tunajipanga na mchezo unaofuata.
Ubingwa huu mnauelekeza wapi kama benchi la ufundi?
Ni furaha kwa wanasimba wote, kwa maana wanasimba walikuwa na kiu ya kupata ubingwa hasa wa Simba Queens, lakini vile vile ni faraja pia kwa wapenzi wote wa Simba, kwa maana timu ya kaka zao wamepata nafasi ya 3, lakini hamasa imekuja kwa washabiki ambao wametoka Dar es Salaam kuja kusupport Simba Queens leo, kwa maana ni faraja, kwa maana hii ubingwa ni zawadi ya wanasimba wote kupata kile ambacho tunakihitaji kwa upande wa Simba Queens.
Sio rahisi sana mchezaji wa zamani kufanya vizuri na timu yake. Umefanya vizuri kama mchezaji upande wa Simba ya wanaume, unafanya vizuri kama kocha. Hii inakupa faraja kiasi gani?
Kwa maana mpira ukiucheza na mpira ukienda kuusomea inakuwa ni rahisi kwako wewe, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamrudia mchezaji ambaye anamsimamia sasa hivi ambacho hakijapitia upande wangu mimi. Kwa maana sasa naweza kumrekebisha kwa hayo matukio ambayo yanatokea, lakini kuusoma mchezo upo vipi ili kufanikisha. Kwa hiyo kikubwa ni washukuru wachezaji kwa sababu wanafuata maelekezo na wanaenda kuyafanyia kazi, na ndio siri ya mafanikio katika msimu huu, kwa maana wachezaji wote wanafuata maelekezo yale ambayo tunatoa kama benchi na wanaenda kutumikia timu, wanakwenda kuipambania. Lakini kama ulivyosema, kwa maana timu ya Simba Queens mwaka jana ilipoteza ubingwa nyuma ya JKT, kwa maana walikuwa wamesononeka, lakini vile vile ligi ikawa ni ngumu, tukajipanga sisi kwa jinsi tulivyojipanga na hatimaye tumeweza kuwa mabingwa katika msimu huu.
Hongera sana coach.
Hapo samahani coach. Ukiangalia msimu huu ni kama imekuwa rahisi sana kupata ubingwa wenu mechi mbili kabla ya kumaliza ligi. Mafanikio haya yamesababishwa na nini kwa upande wa Simba Queens?
Kikubwa ukifuatilia toka Musa Hassan Mgosi kuwepo kwenye Simba Queens, hili ni swala ambalo linajirudia, kwa maana miaka hiyo ya nyuma ilikuwa kinatokea bado mechi 5, lakini vile vile katika mwaka wa mwisho ambao tulichukua ubingwa tena hapa hapa Mwanza kama ilivyotokea leo na timu hii ya Alliance, vile vile ilikuwa ni hivyo hivyo, bado mchezo mmoja mbele. Kwa kikubwa ni kuwapongeza wachezaji kiu waliokuwa nayo, lakini vile vile kufuata mafundisho, lakini vile vile kuweza kufanikisha kile ambacho nakihitaji katika msimu huu.
Sasa hongera sana.
Shukrani.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.